Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Asante mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yetu pendwa ya ZEC Online TV. Nikukaribishe tena katika mfululizo wa vipindi vyetu kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kama tutakumbuka kwamba kipindi kilichopita tulizungumzia elimu ya wapiga kura na taarifa za wapiga kura. Leo hii tutazungumzia kwa ufupi mahusiano yaliyokuwepo baina ya elimu ya uraia na elimu ya wapiga kura. Eneo hili limekuwa na changamoto na kutokana na baadhi ya wananchi wanashindwa kutofautisha baina ya elimu ama wanashindwa kutofautisha, wanashindwa kupambanua baina ya elimu ya uraia na elimu ya wapiga kura. Tuwakumbushe kwamba swala la elimu ya uraia haliko katika mamlaka ya Tume ya Uchaguzi, ama Tume ya Uchaguzi haina mamlaka kutoa elimu ya uraia. Mamlaka ya Tume ya Uchaguzi ni kutoa elimu ya mpiga kura kwa mujibu wa sheria. Twende moja kwa moja kabisa kuonyesha mahusiano yaliyokuwepo baina ya elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura. Elimu ya uraia kwanza ni pana, na upana wake uko kwamba inamwezesha mwananchi kuweza kujua haki na wajibu wake katika maeneo ya kisiasa, kijamii na hata kiuchumi. Lakini elimu ya mpiga kura ni sehemu ndogo tu katika elimu ya uraia ambapo inagusa suala la kisiasa tu peke yake. Tukiendelea mbele pia vile vile, sifa kubwa ya elimu ya uraia inakuwa inamjenga mwananchi ama inampa uwezo wa kuweza kujua haki zake na kuweza kufanya maamuzi katika jamii yake kuhusiana na mambo yaliyomzunguka. Sambamba na hilo, elimu ya mpiga kura nayo kazi yake kubwa ni kumfanya mpiga kura kuweza kushiriki hatua mbalimbali za uchaguzi, kwa sababu anakuwa anapata uelewa unaohusiana na michakato ya uchaguzi. Hivyo mpiga kura anaweza kuwajua wagombea, anaweza kujua aina ya uchaguzi, anaweza kujua wakati gani uchaguzi unaendeshwa, lakini pia vile vile anaweza kujua hata hizo nyaraka mbalimbali na kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na mchakato wa uchaguzi. Kwa ufupi, ndio maana tukasema kwamba elimu ya mpiga kura inamwezesha mpiga kura kuweza kushiriki kikamilifu, na kwa sababu anakuwa amepata uelewa unaohusiana na mchakato wa uchaguzi. Tukiwa tunaendelea mbele, elimu ya uraia mara nyingi inakuwa inajibu maswali ya kwa nini. Kwa mfano, mpiga kura anaweza akajiuliza kwa nini nikajiandikishe, au kwa nini nigombee nafasi fulani, au kwa nini nikashiriki katika michakato ya uchaguzi, au kwa nini nikapige kura, au kwa nini nimpigie kura kiongozi fulani. Sasa kama utachunguza kwa makini, majibu ambayo yanajibiwa na maswali hayo ya kwa nini ndiyo yanayompa motisha ama yanayomhamasisha mpiga kura kuweza kushiriki. Kwa hiyo kwa mbali kabisa unaweza ukaona mahusiano yaliyokuwepo baina ya elimu ya mpiga kura na elimu ya uraia, kwa sababu majibu maswali ya elimu ya uraia ndiyo yanamhamasisha mpiga kura kuweza kushiriki katika michakato ya uchaguzi. Lakini hali kadhalika kule akishapata mpiga kura elimu ya mpiga kura yanamwezesha kushiriki nayo katika michakato ya uchaguzi. Tumalizie kwa kusema, kwa kueleza kipimo kikubwa cha kuangalia elimu ya uraia ama imefika au haikufika. Nayo pia vile vile elimu ya uraia, kipimo kikubwa cha kusema kwamba elimu ya uraia imetolewa ama imeakisi ama imewafikia walengwa kwa kuangalia muitiko wa wapiga kura katika michakato ya uchaguzi. Kama tulivyoeleza mwanzo kwamba yale mambo ambayo yatakayomwezesha mpiga kura kuweza kupata majibu yake katika masuala ya kwa nini ndiyo yanayomhamasisha kushiriki katika michakato ya uchaguzi. Tuwasisitize wananchi ndio wadau wa uchaguzi wasikose kuendelea kuangalia ama kufuatilia vipindi vyetu katika chaneli yetu pendwa ya ZEC Online TV.
Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.